Makumi ya watu asili waandamana mbele ya mahakama ya juu ya Brazil na ikulu ya rais katika mji mkuu Brasilia kuitaka mahakama kuu ianze tena kusikilizwa kwa kesi ambayo inahatarisha kuondoa hadhi ya kulindwa kwa baadhi ya ardhi asilia na badala yake kuruhusu viwanda vikubwa kuanza kilimo biashara na uchimbaji madini katika maeneo hayo. Viwanda vikubwa vyenye nguvu yanataka kuanza biashara kilimo katika ardhi hiyo ya watu asili. Inasema kwa ulinzi huo unapaswa kutumika tu kwa eneo ambalo wakazi wake walikuwepo kuanzia mwaka 1988 wakati katiba ilipopitishwa.
Do nosso direito, porque o território
Eneo hili ni muhimu kwetu kwa sababu ni maisha kwetu. Bila ardhi sisi watu wa asili sio chochote. Kwa hivyo tunaitaka mahakama ya juu kupanga kesi ya muda uliowekwa haraka iwezekanavyo. Kadiri inavyochukua muda mrefu, watu wetu wanakufa, maeneo yetu yanavamiwa. Kwa sababu hii tuko hapa tukiamini mahakama kuu ambayo inaweza kuheshimu katiba ya shirikisho.
A Constituição Federal já garantida.
Wanaharakati wa haki za kiasili wanapinga kwamba katiba haihitaji ukomo wa muda kama huo na kwamba wakazi asilia mara nyingi wamelazimishwa kutoka kwa ardhi ya mababu zao. Waandamanaji wa asili wamekita kambi katika mji mkuu Brasilia kwa wiki kadhaa, ingawa haijulikani uamuzi wa mahakama utachukua muda gani.
Mazungumzo ya serikali ya Bolsonaro yamehimiza uvamizi katika eneo letu. Tayari ameweka wazi kuwa hataweka mipaka ya ardhi ya wazawa hata kwa sentimita moja. Hivyo kwa hotuba yake wavamizi wamepata mwanya, wanaingia kwenye jamii zetu, wanamaliza misitu yetu na kuua watu wetu.
Baada ya siku mbili za mabishano, majaji 11 wa mahakama hiyo walisema kesi hiyo itaahirishwa hadi Septemba 8. Hakuna tarehe iliyowekwa kwa uamuzi huo ambao unaweza kuathiri zaidi ya ardhi asilia 200 zinazotengwa kwa sasa, kulingana na taasisi ya mazingira ya kijamii ambayo inatetea haki za watu asili. Hatua hiyo ni mojawapo ya kadhaa ambayo wanaharakati wa kiasili na wanamazingira wanasema kuwa Rais Bolsonaro na washirika wake wanajaribu kutumia kuendeleza kilimo biashara na viwanda katika misitu ya Brazil inayotoweka kwa kasi. Maureen Medza, Mwanzo TV.